Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes. Hey, jeshi ya Qatar. Jeshi ya Qatar imeamua haitaweka siri anymore. Kwanza ile inafanya kazi kwa airport wameamua no, no, no. Tumwage supu. So apparently ile trip ya US kulikuwa na ndege yenye no, ilikuwa trip ya US. After US kuna trip ingine ilipigwa kule, ilikuwa Italy, watu wangu, G Summit ilikuwa wapi? Anyway, that's not the point. The point is this time round aliamua kwenda na KQ. Kumbe ni flight ilibadilishiwa Qatar. Hey, jeshi ya Qatar. Niliuliza mjamaa fulani nitumie receipts. Ni flight ilichenjiwa. Okay, so that watu wanyamaze. Hey, mambo gani haya mazo? So ilikuwa tu same flight, eh? Aliamua kuiacha huku Gulf Qatar. Okay? Lakini ndiye aliland nayo huko hivyo. Anyway, sijui, I don't know how true it is. Yeah, lakini kuna kitu kingine ya maana sana. Unajua sasa mimi nimekuwa sana watu wengi wamekuwa wakiniuliza story ya agency or confirm kama agency ni poa or whatever. So kuna kitu imekuwa ikiimbwa sana about kuna agency fulani, there is a government project ya kupeleka ma nurses overseas. So of course lazima ni try kudig in, nikadig in, nikapata kumbe it's an ongoing project for quite some time. Okay, so kuna agency fulani imekuwa ikipeleka nurses wetu Canada, US, with a certain fee, so they pay, not that it's for free. Only that sasa after wameingia kwa serikali ndo wanaifanya ikuwe it's a government project. It's never been a government project, it's a personal project. And I don't know, Uhuru alituon. However, Uhuru alikuwa anaongea na parables. But sasa hiyo agency after watu wameongea sana ikahama Nairobi ikapelekwa Meru. Watu wa Meru wanajua, wenye wanawatch wanaweza jua hii story that there is a certain agency yenye ina recruit manurses. Siku hizi wanasema sijui wanapeleka nurses kunaitwaje, Saudia. Yeah, na hapo ndo tuko. Wanasema wanapeleka nurses Saudia. It's part of government project. We need those nurses more than Saudia. We need those nurses na walipwe poa, si ati uweke alafu no. Kenya tuna need more and walipwe poa. Same case na walimu walipwe poa. Hii mambo ya kusema oh sijui tunataka kufungua border so that wanasisi wetu wapate job. It is good, wanalipwa poa of course, na of course ina boost economy ya Kenya, kwa sababu ukiangalia zile pesa zote zinatumwa Kenya kutoka nje, it's quite good money. So hii mambo ya kusema sijui ni government project, kuna government project. Ukiongea na hao manurses watakwambia they are paying that money, it's not for free, they are paying and it's not a little money, wanalipa pesa mingi. Okay, so ukiniuzia ngumu sema usiambie watu ulinipea ngumu, nilinunua. What are you talking about? Uliniuzia. Uhuru. Mi pia ni part of the people wenye walisema kwenda huko, lakini sasa manze, we regret, we miss you, we miss gava ilikuwa na peace. I don't know guys, we all pray that vitu zitakuwa poa. Nilikuwa tatu ku update history ya Qatar, ni debate nilipata tu nika dig in kidogo kuangalia how true it is, but yeah, it is true. Yeah, hapo ndo tuko. Wengine wanasema heri nikufie kwa sahani ya asali. Okay, haina noma, your days are coming. Okay, that's it for today watu wangu. Tafuta tafuta parking hapa The Dubai Mall. God bless sana watu wangu, and every day manze, try something, eh? Jaribu kitu, jaribu kitu, because one day you never know.